Wakati kule Tanzania Diamond Platnumz anaonekana kuwatisha wasanii wenzake wakina Harmonize nani, of course Alikiba, wakina Marioo, wasanii ambao wanafanya vizuri. Harmonize hana habari na hiyo kabisa. Harmonize hana habari, yeye anaendelea kupiga issues zake huko USA ambapo ako na tour na pia ako na tour ya Canada. Inaonekana hana shughuli na threats za Diamond kabisa. Unajua Diamond amesema alikuwa amewapea nafasi, alikuwa amekaa kimya kufocus na biashara zake, of course the media and stuff like that, akawapea nafasi wakina Harmonize wa shine, lakini bado wameshindwa. Diamond anasema kuanzia hii Julai atatoa ngoma na atakuwa kwa trending, yani ata trend number 1 in Tanzania from July of 2023 to January 2024. Do you think ni kitu inawezekana? Nitakushow kwa nini wakina Harmonize hawana wasiwasi, yani wanakula tu maisha kule majuu. At the same time hapa 254, kati ya wasanii ambao ni waanzilishi wa sound ya Gengetone, msanii ambaye alikuwa kwenye kundi la Sailors, Peter Miracle Baby, anasema kwamba Gengetone imekufa na ametoa sababu za sound ya Gengetone kuisha kulingana na yeye. Do you wanna know all that? Miracle Baby ambaye ni kati ya vijana ambao waligundua ama walicreate genre ya Gengetone amejitokeza na kusema kwamba the sound is dead, yani Gengetone haipo. Gengetone kama muziki wa Kenya basi inabidi fans wasahau. Anasema kwamba imekufa kabisa, hamna kitu kama Gengetone.
Music ya Kenya ikadedi hapo.
Why is it that Miracle Baby is claiming or is saying that Gengetone is dead? According to Miracle Baby, anasema kwamba kipindi kile ambapo Gengetone ilikuwa inafanya poa sana na wenye walikuwa wanafanya poa sana na Gengetone walikuwa vijana kwenye vikundi vikundi. Kwa mfano kulikuwa kuna Boondocks Gang, Sailors, of course Peter Miracle Baby alikuwa mmoja wao. Ni kati ya groups ambazo zilikuwepo, na ni kweli kwamba Gengetone ilikuwa inafanya vizuri sana. Waliokuwa wana hit walikuwa ni vijana kwenye hivyo vikundi ambavyo nimevitaja hapo. Sasa Miracle Baby amesema cartels walivyoona kwamba vijana wameungana na vijana wanafanya vizuri wakiwa kwenye makundi, basi walikuja na ajenda yao, na ajenda yao inaonekana ilikuwa ni kusambaratisha ama kumaliza kabisa Gengetone.
Kuna wase wanaitwa macartels wakijiita sasa, unaona? Hawa wasee wakakaa chini. Wakiwa na huko majuu wakaambia na music yetu tukiwa huku, kuna place Africa haifiki. Wapi? Kenya. Oh, music yetu haifiki Kenya kwa nini? Wakachunguza. Oh, ni nini inaweza kuwa inafanya music yetu isiende hadi Kenya? Wakakaa kunotice ni vijana fulani wametokea mbogi rende inashikana hivyo, wanapiga mzuka mbaya. Wanajiitaje? Wote wanajiita ati Gengetone. Unacheki, nyinyi ni pesa mnataka eh. Wakaanza kuambia vijana manze tutawapatianga hii do mwisho wa mwezi tutakuwa tunawalipia studio na tunawalipia video. Vijana wakisikia hivyo wanaona cost ya ikafika place wakasema hatuwezi piga doba tukiwa wote, na sisi tu au vijana wengine wote. Unaona hadi hizo group zingine unaona kila msi anafanya solo solo juu anajua time yenye mna party hivi mnakuwa kando, mtaanza kukua weak. So basi kama akikuanga weak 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 weak, music ya Kenya ikadedi hapo.
Peter Miracle Baby anasema cartels walikuja wakasambaratisha, wakadestroy, na walikuwa wanaleta, kulingana na yeye, walikuwa wanaleta vitu vya kusainiwa na wasanii wanasign bila hata kusoma. Eti walikuwa wanaleta ma contract zikiwa ziko hivi 20 pages, 30 pages, wasanii wanashindwa kusoma, wanasign tu, mwisho wa siku wanajikuta wame split. Yani hao cartels kulingana na Peter Miracle Baby walikuwa wanakuja kwa nia ya kuwa split, kila mtu aende kivyake, na anasema kwamba walifanikiwa. Sasa mi I don't know our cartels ambao Peter Miracle Baby anawazungumzia ni kina nani. Je, uko na idea our cartels ni kina nani? Na do you believe kwamba, ama do you agree with the Peter Miracle Baby, because yeye alikuwa anafanya Gengetone? Do you agree with him kwamba Gengetone is dead?
Let me know kwenye comments hapo. Mtu wangu, kumbuka kusubscribe kwa channel ya Tedd Agwa, click button ya subscribe ili tuende mbele pamoja hapa hapa tu. Keep it here, nitakuwa nakuletea all updates za entertainment kutoka Kenya, East Africa, yani Tanzania, Uganda, everywhere, Africa nzima, hapa hapa tu, usiende mbali. Tukienda TZ, story kubwa right now ni kwamba Diamond Platnumz ni kama amekasirika na sijui amekasirishwa na nani. Amewatisha, kind of, if I can say that, amewatisha wasanii. Why is it that way? Diamond has not released a hit song in the recent past. Ukiachana na zile mbili ambazo alitoa, Yatapita na Zuena, hapa katikati hajatoa ngoma yoyote. Unaget? Sasa fans wake wamekuwa wakilalamika, wanasema focus yake ama concentration kwa muziki si kama ilivyokuwa hapo awali, na Diamond mwenyewe amekubali akisema kwamba amekuwa akifocus katika biashara zake. Hapa of course he's talking about media business, record label business, supporting his artists na biashara zingine za Wasafi, unaget, Wasafi Bet sijui nini, unaget. Sasa amesema this time around amekuja na hachezi, anasema atakaa kwa trending kutoka July of 2023 mpaka January of 2024. Yani huyu ni nani amemchokoza Diamond? I don't know, wakina Konde Boy, wakina Alikiba, wakina Marioo, hao ndo kati ya wasanii of course ambao wanafanya vizuri, vile vile Rayvanny, si ndio? So I don't know kama tutapata response kutoka kwa wakina Konde Boy, Harmonize ambapo nimeona Konde Boy ako tu majuu. Unajua Harmonize ako in the US of A, lakini anafanya tour. Nimemwona akiwa amemeet husband wa Vanessa Mdee, namzungumzia Rotimi. Alikuwa kwenye moja ya clubs huko akawa anazunguka zunguka, but you know what? Yeye anasema he's single, single for life. Harmonize juzi pia alikuwa kwenye awards za BET, aliattend kabisa, na kwenye backstage huko alionekana na wasanii mbalimbali. I mean, kwenye red carpet alikuwa na wasanii tofauti tofauti wa majuu, akakutana na wasanii wengine wa East Africa, wa Africa kama wakina Navio na wasanii wengine wengi sana. I don't know kama hizi threats za Diamond to his fellow artists wakina Alikiba, Harmonize, Marioo huko Tanzania zitawak. Huku kwa Kenya hivi, I can say kati ya msanii pia ambaye aliwasuta wa fans wake ni Otile Brown. Otile Brown pia anasema kwamba fans ambao wanadai kwamba sahii ameshuka kimuziki are not his real fans. Kwa nini Otile Brown anasema hivi? Anasema comments ambazo amekuwa akipatana nazo, especially watu ambao wanam DM, fans ambao wanamtumia DM messages and all that, wanamwambia kwamba hayuko kwa trending, ngoma zake hazipati views nyingi like he used to get. Una get? Sasa Otile akasema, in response to that, Otile anasema, you know what, kama wewe unanifuatilia because of trends, kama unasema si trend, that's why unasema nimeshuka, then you're not for me. Yani you're not for Otile Brown kama unasema hivyo, because kama we ni real fan, kama we ni loyal fan, haufai kuangalia trends. Msanii wako akitoa ngoma, si lazima itrend ndio ikuwe ni ngoma kali, ngoma nzuri. Sometimes anaweza katoa ngoma isi trend, lakini ni ngoma nzuri tu. So anasema watu wote ambao wanasema ngoma zake hazipati views nyingi siku hizi eti kwa sababu ameshuka kimziki, sio watu real, sio watu wake real kabisa. Hiyo ni response ya Otile Brown. I don't know wewe opinion yako ni gani about that, unaweza kuniambia kwenye comments. Do you think Otile Brown amedrop kimuziki? Let me know about that.